Yake sana hivi, anakuja anakutoa tu. So wakati mwingine baba na mama, wakati mwingine baba anaenda anakaa kwenye miguu ya mama, watoto wanaangalia, utaona wana smile. Hicho kitu huwa kina modify kitu ndani yao, wanapenda, wanafurahia. Unajua hicho kuna kitu unakuwa umepanda ndani ya watoto ambayo kitawaiondoka. Wakati mwingine na mwingine naye anapepa mwingine, anakaa umempepa kama mtoto hivi, wanaangalia hivi, wanasmile. Umepanda kitu ambacho hakiwezi kikaondoka ndani ya mioyo ya watoto.
Ni wakubwa kuliko.
Namaanisha nini? Kama viongozi, ni lini ulimwona kiongozi mwenzako mbele ya washirika? Tunahitaji kuwa mfano mzuri. Wanaelewa vizuri kabisa hao ni viongozi wetu. Wanatarajia kuona hata unapomkaribisha mwingine, unamkaribisha kwa heshima. Inapanda kitu kwenye mioyo yao. Wanaika, wanaona mfano mzuri. Kama hao wanapendana, na kwa nini na sisi tusipendane huku chini? Unafaa kiongozi amsemee kiongozi mwingine mema, mazuri. Umtakie mema, tamka kwa mbele ya wengine wakisikia. Si mambo ya siri tu. Natamka. Uinuke. Tumikie Mungu kwa bidii. Inasaidia wale ambao wako chini kuweza kuika na wao kusonga mbele katika hilo pendo. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Unajua pendo, mambo ya roho inachocheana. Mambo ya roho inachocheana. Kwa sababu huyu mshirika ana roho ya Mungu kama wewe. So unapokuwa unatembea kwa upendo, kwa imani, kudhihirisha tunda la roho, furaha, unafurahi na wengine. Ni kama mfano tumeweka chai hapa kwa meza tunywe. Unaona kiongozi mwingine ameenda kukauka, amejihurumia huko. Unaenda kwa furaha, unamsalamia, unamleta mezani. Wengine wanaona wanafurahia. Sasa hakika hawa watu wanapendana sana. Hawa watu wanapendana sana. Mtu mwingine anakuja na maybe mshirika anakuja anataka kusengenya kwako kiongozi mwenzako. Ufai kumuunga mkono katika hilo, hata kama kiongozi mwenzako amekosea, usimuunge mkono. Unasikia? Maybe kwenye kurubu yenye yako kiongozi mwenye ako hapo, kuna namna ambavyo hawapelekani na huyu. Sasa anakuja kukulilia. Na hii mambo inafanyika sana kwenye kanisa. Huyu kiongozi anatunza hawa, ana kurubu hili, huyu ana kurubu hili. So mmoja anatoka kwa hii kurubu anaenda kwa huyu kuripoti mwingine. Alafu wewe unamwambia unajua watu wengine walipewa tu kazi, lakini mimi hata wangenipea nichague singemchagua. Maanake unataka kujisafisha uonekane mwema, uonekane mzuri kuliko yeye, kumtunisha, kumwaibisha. Glory to God. Kama viongozi tunafunikana uji wetu, hata kama amekosea, usitake kufanya aonekane kwamba alikosea. Jaribu kumfunika. Hebu nikuulize, mtu akija kwako anataka kukuelezea madhaifu ya mwingine na makosa ambayo amemkosea, alafu wewe umsupport, huoni atakufanya rafiki, si ndio? Lakini akiona anajaribu na minisi zote na njia zote, anasipaka mafuta, na wewe unaruka pande hii, nasema unajua, viongozi anahitaji maombi. Vita ziko, wanapitia vita, wanapitia mambo mengi, wanahitaji kuwaombea, kuwashika mkono. Sasa anajaribu na means, anataka kusikia ukimsupport. Ukisema ya watu kama hao ndio watu wanavaa mchungaji, kwani hawaonangi watu wengine? Watu wengine hawaoni? Wao huyu anafaa wameondolewa waweke mtu mwingine. Hata wewe unatosha tu. So mtu akikuja kuleta negative report kuhusu kiongozi mwingine, wewe usisupport, ongea positive, atakuaja na atarudi tena. Si ni kweli?
Lakini ukianza kumtia moyo katika hayo na kumsupport na kumdhalalisha mwingine na kumwaipisha, mpaka unaanza kusema mambo mengine ambayo huyu mtu alikuwa hayajui, utafanya huyu mtu amchukie kiongozi na utakuwa umepanda mbegu ambayo sio njema. Unatawanisha na aukusanyi. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Yakobo 2:8. Yakobo 2:8.
Yakobo 2 mstari wa 8 anasema, lakini mkiitimiza ile sheria ya kifalme kama ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako, mwatenda vema.
So upendo. Ona nyaraka zimejaa kuhusu upendo, kutembea kwa upendo, kumpenda mwingine, kumpenda jirani yako. Wachana mambo ya jirani wa plot. Yule yule tu mko naye hapo kanisani ndio jirani wako wa kwanza. Ni mtu mwema, msemee mazuri, mtambue, muone kwa uzuri. First John chapter 4 verse 4, First John chapter 4 11 mpaka 12. Yohana wa kwanza 4:11 mpaka 12.
Yohana wa kwanza 4 mstari wa 11 anasema, wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana.
So unaona Mungu Baba ni kielelezo cha sisi kupenda au kutembea katika pendo. Na tunaona kabisa nyaraka zimejaa hizi, haya ni baadhi ya maandiko, lakini nyaraka zimejaa maelekezo kuhusu kutembea kwa upendo. Verse 12.
Sema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu.
Sasa utasemaje kwamba unampenda Mungu wakati ambapo unamchukia ndugu? Si ni kweli? Hakuna upendo, yaani utakuwa utembei kwa upendo wakati ambapo unatembea kwa chuki. Wakati unatembea kwa makwazo, manake Mungu hataonekana ndani yako. So siwezi sema kwamba nampenda Mungu wakati ambapo namchukia ndugu yangu. Itakuwa ngumu. Viongozi wengi kanisani wana majukumu ya kuwa oversee wengine, kurulu wengine ama kuwaongoza wengine. Sasa ukitembea kwa makwazo kwa watu ambao unawaongoza, utawasaidiaje kama kiongozi? Tunaona hutaweza, utakuwa limit, utasuia mambo mengi. So kiongozi hafai kuweka mambo, hafai kushikilia mambo, hafai kuweka mambo moyoni mwake, mambo ambayo yako negative. Kwa sababu gani? Kuna watu kesho utaambiwa watu wawili watatu hapa, utasimama na wao kwa ajili ya ukuaji wao, wafuatilie, waombee, wafundishe. Na wale ambao umepewa ndio mmekosana na wao. Sasa niambie, umepewa watatu, nao wote watatu ndio mnatembea kwa makwazo na wao. Na huyo Mungu anafanyanga tu mambo ya ajabu, anakupea hao watatu mpaka unajiuliza huyu si Mungu. Maana Mungu si anajua tuelewani na hao. Kwa nini sasa mchungaji asitanganye, aseme tu ni yeye. Hapa Mungu. Kwa hiyo Mungu hakujua. Si anajua kabisa tupatani na watu. Lakini Mungu anakuwa amefanya makusudi kwa sababu kutembea kwako kwa makwazo si mpango wa Mungu. Ni nje ya mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Sasa unaona ukitembea kwa makwazo itakulimit kumtumikia Mungu katika capacity ambayo Mungu anataka. Haleluya. Utasuia vitu nyingi sana. Utasuia vitu nyingi sana. Utasuia vitu nyingi sana. Utasuia vitu nyingi sana. Ha? Unajua ni sawa na Roho wa Mungu, Roho wa Mungu anatutumia sisi sawa sawa na kila ambacho unajua. So kutojua kwako kuna msuia Roho wa Mungu kuweza kutumika in full capacity. Sababu vitu mingi hujui. Biblia yenyewe hata kuna vitu hujawahi soma. Sasa una expect atakufunulia nini kuhusu neno la Mungu? Eh? Ni sawa na wewe huna simu.
Hata hujaiona simu, alafu akuletee simu kwa ndoto na hata hujaiona, sasa utasaidikaje? Ah? Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Ni kama unajua hata kusoma kwa shule tu za kawaida natural zinasaidia. Unajua mtu ambaye hajasoma kabisa anaweza mlimit roho Mungu kumtumia kiwango kikubwa. Unajua vitu zingine zinakaa tu funny funny hivyo. Naweza chukulia tu mzaa hivyo tu yani. Lakini hayo ndio ukweli yani. Yaani si kwamba roho hawezi kutumia, atakutumia na ana uwezo. Lakini wewe ndio umefanya nini? Umemlimit. Haya, niambie, roho Mungu anataka kukutuma kwa mtu na huyo mtu hajui Kiswahili, anajua tu Kizungu. Sasa atafanyaje? Atakutuma? Ona, kuna watu wawili hapa, mmoja anajua Kisungu, mwingine hajui. Na kuna mtu ambaye anajua Kisungu, roho ya Mungu anataka huyu mtu ahudumiwe. Atafanyaje? Ataenda kwa yule? Yes, kwa sababu huyo ndio itakuwa rahisi kwake. Ha? So kuna mambo mengi ambayo watu wanamlimit Mungu kuweza kufanya nini? Kuwatumia. Wakati mwingine unaweza lalamika tu, Mungu anitumii, sijui nini, lakini Mungu anakungojea kabisa ujifunze kwa bidii. Na nikakuja kugundua kwamba hatimaye unajifunza neno la Mungu na kuomba, unafungua ndani yako, kunakuwa very sensitive. Unaanza kuona kutokea ndani, kwa sababu unasoma neno la Mungu, unajifunza, unaomba, unasoma, unaomba. Mambo ya roho kwako inakuwa wazi, mambo inakuwa open. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah.
Amen.
Unajua ukiwa mtu wa kuomba, kusoma, kujifunza neno na kuomba, kujifunza neno na kuomba, kuna hatari zingine huwezi enda. Tena unasikia tu kabisa Roho anakuambia kwamba usiende. Kabisa. Maelekezo yani wasi, yani yanakuwa tu wasi. Usiende huko kwenye wengine wanaenda. Toka hapa, fanya hivi. Watu wanakula hii chakula, wewe usikule. Lakini tunajiingisha kwenye mitego na mambo mengi humu duniani kwa sababu tunamlimit Roho wa Mungu kutufikia na kututumia. Haleluya. Tuna block sauti ya Mungu kuweza kusikika kwetu. Waibrania 13:1. Waibrania 13:1.
Waibrania 13 mstari wa kwanza, upendano wa ndugu na udumu.
Udumu. Upendano wa ndugu udumu. Si leo tu, si kesho peke yake. Inafaa iwe ni utamaduni wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Inafaa iwe ni utamaduni wetu. Hebu nikuulize, unajua nikizungumzia utamaduni, unajua utamaduni wa kabila fulani, ukiondoa huo utamaduni, hilo kabila litakuwa hilo kabila kweli? So utamaduni wetu, upendo, upendano, ama anasema kwamba upendano wa ndugu na udumu. Maanake tukiondoa utamaduni huu, maanake kuna kitu ambacho tutakuwa tumeondoa ama tumepunguza. So kanisa la Kristo litajulikanaje? Kwa upendo wa ndugu kwa ndugu. Haleluya. Watu walioko nje wanafaa waige na kujifunza upendo kutoka wapi? Kanisa. Glory to God. Watu walio kwenye ndoa wanafaa wajifunze kupendana kutokea wapi?
Kanisa.
Nasikia kwamba unajua ibada inaanzianga nyumbani. Sasa hata nyumbani mwenyewe ibada yenyewe utaifanyaje wakati hujafunzwa kanisani? Hebu niulize, watu ambao ni wafifu kanisani hawachukui notes, wanachelewa, una expect Watakaa vizuri kwa nyumba? Ni watu tu walio active, wanajifunza kwa bidii. So ukipata mama na baba ambao wana bidii, wanakuja kanisani mapema, wanachukua notes, wanaomba, wanajifunza, huoni hiyo familia ni ya baraka sana? Kwa sababu wanajifunza, alafu wanaenda kuapply kile ambacho wamefanyaje, wamejifunza. Na ndio sababu mara nyingi huwa sipendi sana kuongelea mambo ya ndoa kwa namna ya nje ya kibibilia, kwa sababu namna ambavyo mimi na apply kwangu ni tofauti na vile uta apply kwako. Sasa wakati mwingine inakuwa changamoto, kwa sababu nikikwambia fanya hivi, wow, unajua kwa hizi ndoa mtu unafaa unafanya hivi, unajua una right ya kuniambia unajua wewe unafanyanga hivyo, lakini kwangu nimejaribu hiyo haijawaka, kwa sababu kila huyu anafanya kwake kinaweza work, lakini wewe ukichukua hicho hicho ukuja ufanye kwako haiwezi waka kabisa, hata ujaribu namna gani haiwezi. So tunabaki wapi? Kukuwa neutral, kukuwa mahali pako safe ni kufundisha watu wajue nini? Neno la Mungu. Bibi ajue neno la Mungu, bwana ajue neno la Mungu, alafu wakiondoka waende wa apply nini? Neno la Mungu kwenye maisha yao au kwenye mahusiano. Eh? So Biblia ndio senda, ndio msingi wa kila kitu. Unajua Biblia imebeba maisha ya mtu. Biblia imebeba maisha ya watu wote walioko duniani. Mungu alitegemea wanadamu wote duniani waishi kulingana na nini? Na neno lililoandikwa. Ndio sababu akamfufia Musa aweze kuandika ili watu wote walioko duniani wasome neno lililoandikwa, maana maisha yao yako wapi? Kwenye hii Biblia. So kuishi nje na neno la Mungu lililoandikwa ni kuishi nje ya mapenzi ya Mungu. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So sisi tunataiwa kutembea katika pendo kwa sababu upendo ni asili yetu. Na kama upendo ni asili yetu, sasa tukasema tena kwamba msamaha ni asili yetu. So mwamini hawezi tenganishwa na nini? Na msamaha. Tunatembea pamoja, ni mapacha, ni asili, tumeunganika, ni roho moja. So tuna capacity, tuna uwezo wa kusamehe, wa kuachilia. So upendano wa ndugu na udumu. Hivyo tuna wajibu kama waamini wa kutembea kwa upendo baina ya mmoja na mwingine. Hivyo tuna wajibu kama waamini wa kutembea kwa upendo baina ya mmoja na mwingine. Tuna wajibu kama waamini wa kutembea kwa upendo baina ya mmoja na mwingine. So suala la kutembea kwa upendo suala la kutembea kwa upendo baina ya mmoja na mwingine ni wajibu wetu. Tumeakiswa, tumepewa roho. So ni matai, Mungu anatai kwetu. Mtu akishakupea roho wake, si anakutai ufanye hivyo. Sasa si majakusi yako. Ungechakua kufanya hivyo wakati hauna roho. Lakini mradi umepewa roho, manake Mungu amekuamini kwa ajili ya kusamehe. Mungu amekuaminia kwa ajili ya kutembea katika pendo. Glory to God. So kanisa ni familia ya Mungu, ni mpango wa Mungu duniani. It's a family. So Mungu anatarajia katikati ya familia yake, amepeana namna ya kutembea, namna ya kuishi kwenye familia yake. Ni kama vile ambavyo una familia ya mwilini, watoto wako, familia, unatamani waishi namna hii, unawapa rules, unawapa hivi ndio nataka muishi hivi, nataka mpendane. So Mungu ametupa namna ya kuishi tukiwa pamoja. Glory to God. So waamini tunaweza tukaishi miaka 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 na bado Upendo ukadumu katikati yetu. Haleluya. Hello. Glory to God. Sasa kama ni hivyo, the same tunaweza tukaapply katika mahusiano yetu pia. Mahusiano ya kindoa, ya kiurafiki, ya kikazi, tunaweza tukajenga mahusiano yetu na yakatumu. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza mkatofautiana na mtu kwa mambo, lakini kwa sababu ya pendo bado ikawafunganisha pamoja. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Rudia nyuma yangu, sema nimesaliwa na Roho.
Nimezaliwa na Roho.
Upendo ni asili yangu, ni matokeo ya Roho wa Mungu kukaa ndani yangu.
Upendo ni asili yangu, ni matokeo ya Roho wa Mungu kukaa ndani yangu.
Ninatembea kwa upendo, kwa kudhihirisha upendo kwa waamini wengine katika kanisa langu la mahali.
Ninatembea kwa upendo, kwa kudhihirisha upendo kwa waamini wengine katika kanisa langu la mahali,
Kwa kudhihirisha kabisa
kwa kudhihirisha kabisa
ninatendea kazi neno la Mungu na ninatembea kwa upendo.
ninatendea kazi neno la Mungu na ninatembea kwa upendo.
Tusimame. Tusimame tufanye maombi kidogo, alafu tuende section ya mwisho, alafu tufunge. Sasa